Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo, natumai ungependa kuwa na familia, familia ambayo imebarikiwa, yaani familia ambapo kila mtu anampenda mwenzake, familia ambayo watu wanaheshimiana, familia ambayo kila mtu ananyenyekea mbele ya mwenzake, na wanapoongea wanaongea wakitumia maneno matamu, maneno ya unyenyekevu. Yaani uwe katika familia inayomheshimu Bwana Mungu kama ile ambayo tunaiona katika kitabu cha Zaburi 128. Ungependa sana kuwa na familia kama hiyo, lakini yawezekana familia yako haikai hivyo. Unataka kuona watu wote katika familia wakiwa wanapendana, lakini kinyume na hivyo unaona hawapendani sana. Ungependa wawe wanatumia maneno ya unyenyekevu, lakini unaona yale maneno wanayotumia hayapendezi. Ungependa kuona kila mmoja akiwa anamheshimu mwenzake, lakini yale unayoona katika familia hayapendezi. Je, utakufa moyo na kutomtumaini Bwana? Familia ya Ayubu ni kielelezo chema cha familia iliyobarikiwa. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza kifungu cha kwanza hadi cha 5. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Sasa hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanagu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Tunamuona Ayubu akiwa mcha Mungu na tunamuona akiwa na familia ambayo imebarikiwa. Ni familia yenye upendo, familia ambayo inamheshimu Mungu na familia inayotilia maombi. Na wakati Ayubu anapoombea familia yake, mambo mema yanatendeka. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika Ayubu mlango wa kwanza kifungu cha 10. Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Huyu ni shetani ambaye anakuja mbele za Mungu na kumwambia ya kwamba Ayubu anamtumikia kwa sababu ya vile amembariki. Yaani Mungu amembariki na hata amemzingira kwa ukigo pande zote. Ayubu alipokuwa akimuomba Mungu, Mungu alikuwa akitenda mambo mema, alimbariki na hata akamlinda.
Lakini hata hivyo, wakati ulifika na shida ikaingia katika familia ya Ayubu. Hili ni jambo la kusikitisha sana. Hebu tusome Ayubu mlango wa kwanza kifungu cha 18 hadi cha 22. Na hapa tunawaona watu wakimletea habari ya vile shetani ameishambulia familia. Hebu tusome. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Tunaona jambo la kusikitisha sana, shetani akifanya kazi yake. Shetani anafanya kazi yake, na kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Tunamuona akiivamia familia ya Ayubu na kuharibu mali yake yote. Sasa familia ya Ayubu haina mapato, na hatosheki na hayo, anaendelea na anawaua watoto wote wa Ayubu. Lakini badala ya Ayubu kumkasirikia Mungu, tunamuona akifanya jambo la ajabu sana. Badala ya kunungunika na kusema ya kwamba Mungu hampendi hata ameruhusu watoto wake wote wauawe, yeye ananyenyekea mbele za Mungu na kusema ya kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa. Yaani anaonyesha ya kwamba hao watoto ni Mungu aliyempa. Na badala ya kuona kana kwamba sasa hawa watoto wamekufa wameisha, yeye anaona ya kwamba yule Mungu aliyempa hawa watoto amewachukua, na kwa hivyo amewachukua na kuwaweka mahali pema. Ayubu anaamini neno lililoko katika Zaburi 127 kifungu cha 3. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Anaamini ni Bwana aliyempa watoto na ni Bwana ambaye amewachukua. Na anaendelea na kusema jina la Bwana libarikiwe. Shetani ameiharibu mali yake, amewaua watoto wake, na hajatosheka, hajamalizana naye. Anaendelea na anampiga kwa ugonjwa mbaya sana. Na anapolia na kuomboleza, naye mkewe anakuja. Hebu tusome Ayubu mlango wa 2 kifungu cha 9 na cha 10. Ndipo mkewe akamwambia, Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Tunaona shetani ameendelea na amemuiba mke wa Ayubu. Sasa mke wa Ayubu anatumika kama wakili wa shetani. Anapomuona Ayubu akiendelea kumtumaini Bwana, yeye anashangaa Na anamwambia amkufuru Mungu afe. Na hata baada ya shetani kumuiba mke wa Ayubu, hajamalizana naye. Anaendelea, anamletea watu ambao wanamhukumu, wanamuita mnafiki, wanaomtesa moyo na fikra. Lakini Ayubu yeye ameamua ya kwamba yeye hatakufa moyo, ataendelea kumtumaini Bwana. Na katika Ayubu mlango wa 13 kifungu cha 15 na cha 16 anasema, tazama, ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake. Hili nalo litakuwa ni wokovu wangu, kwani asiyemcha Mungu hatakaribia mbele yake. Yani Ayubu anasema hata Mungu akimuua ataendelea kumtumaini. Huyu Mungu atakuwa wokovu wake. Ayubu ameamua ya kwamba yeye hatakufa moyo, ataendelea kumuamini Mungu hata awe akipitia katika dhiki ya aina gani, yeye ataendelea kumtumaini Bwana. Anajua ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Neno la Mungu katika waraka wa pili kwa Timotheo mlango wa 2 kifungu cha 13 linasema, kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Mungu wetu ni mwaminifu na anakaa akiwa mwaminifu milele daima, na Ayubu anayajua hayo. Shetani ameyaharibu mali yake, amewaua watoto wake, amemuiba mke wake, lakini yeye anaendelea kumtumaini Bwana. Hebu nikwambie hivi ya kwamba ukimtumaini Bwana bila kufa moyo, wewe na Bwana Mungu mtakuwa washindi. Lazima mtashinda. Shetani hata shida. Shetani lazima ashindwe na Bwana Mungu. Bwana anaigeuza hadithi ya huzuni na inakuwa hadithi ya furaha. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika Ayubu mlango wa 42 kifungu cha 10. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Bwana ameigeuza hadithi ya Ayubu. Haleluya! Hebu tuendelee tusome Ayubu mlango wa 42 kifungu cha 12 hadi cha 17. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti 3. Akamuita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamuita jina lake Kesia, na watatu akamuita jina lake Keren Hapuhu. Katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo, Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Tunamuona Ayubu akibarikiwa, hadithi yake inageuzwa. Tunaambiwa ya kwamba Bwana akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ayubu amebarikiwa na hata watoto amepewa mara mbili. Utaona kabla ya shida kuingia, Ayubu alikuwa na watoto 10, na hao watoto 10 shetani aliwaua. Janga lilipoisha, Tunamuona Ayubu akiwa na watoto 10. Unaweza kuuliza, kwani Mungu hakumpa Ayubu watoto mara mbili? Mungu alimpa Ayubu watoto mara mbili. Wale wa kwanza 10, hata igawa shetani aliwaua, Mungu aliwachukua na kuwaweka mahali pema. Kwa hivyo tunaweza tukasema ya kwamba Ayubu ana watoto 10 mbinguni na ana watoto wengine 10 hapa duniani. Yawezekana una mtoto ambaye anakusumbua sana, amekuumiza kichwa na hata amekuumiza moyo. Usife moyo, endelea kumtumaini Bwana. Huyo mtoto wako angali hai. Watoto wa Ayubu waliuawa wote, na Ayubu aliendelea kumtumaini Bwana. Mtumaini Bwana. Bwana anao uwezo wa kuyageuza maisha ya mtoto huyo. Alimgeuza mke wa Ayubu, mke ambaye alikuwa ameibwa na shetani. Mungu akamgeuza akawa kama mzabibu uzaao, akamzalia Ayubu watoto 10. Palikuwako na mwanamume, na huyo mwanamume alikuwa na mke wake, na Bwana aliwabariki na wakawa na watoto. Walipokuwa wazee, mtoto mmoja aliacha shule na akawa anazunguka huku na huku akitafuta chakula. Jambo hilo liliwahuzunisha wazazi sana. Wakajaribu kumshauri, lakini yeye akawa ni kana kwamba alikuwa ameyaziba masikio, akawa hasikii. Lakini nao wazazi, kwa sababu walikuwa wanamwamini Mungu, wakaendelea kumtumaini Bwana, wakaendelea kumuombea mtoto wao bila kufa moyo. Na walipokuwa wakimuombea, naye Mungu akawatuma watu wengine wakaenda wakaongea na mtoto huyo na wakamshawishi kurudi shule. Mtoto akawa anasoma kwa bidii, na pamoja na hayo akawa anamwabudu Bwana Mungu, na akageuka akawa mcha Mungu. Bwana Mungu alimsaidia, na alipofanya mtihani wa kumalizia shule ya msingi akapita vizuri sana. Mtoto, hebu sasa hata nisimuite mtoto, hebu nimuite kijana. Kijana akaitwa shule mjini, shule ya kimataifa, na akapata wafadhili. Kijana akaendelea kufanikiwa, akafaulu katika masomo na hata akaingia katika chuo kikuu. Hebu niifupishe hadithi niseme ya kwamba kijana alifanikiwa, akawa mwalimu katika shule ya upili, na hata zaidi ya kuwa mwalimu akawa mchungaji. Bwana Mungu akamsaidia na akawa msaada sana kwa wazazi wake walipokuwa wazee, na pamoja na hayo akawasaidia watu wengi sana. Mkipitia katika dhiki kama familia, na uwe unaitazama familia yako na kuona haiendi kama unavyotarajia, usife moyo, endelea kumtumaini Bwana. Bwana Mungu ni mwaminifu na ataendelea kuwa mwaminifu milele daima. Na ukiendelea kumtumaini, wewe na Mungu lazima mtakuwa washindi. Mtumaini Bwana Mungu bila kufa moyo, na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.